Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain ila yaumid tanabi. Amma ba'd, ndugu zangu wa Nadua Online TV, kwa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wapongezi wote ambao tayari wameshajiunga kwa kusubscribe Nadua Online TV, lakini niwatakie nuru baraka wale ambao wanayosaidia watu kupitia masomo tuliyofundishana hapa Nadua Online TV. Ndugu zangu niwaambieni sasa, leo tutakwenda kupeana habari miongoni mwa habari nzuri sana katika dua mbalimbali zinazopatikana katika Ayati Kursiyu. Ayati Kursiyu ndugu zangu ni miongoni mwa haya tukufu bora, lakini ndiyo aya sharifu katika Qur'ani yote. Lakini vile vile kuna aya inaitwa aya ya Nur, ni miongoni mwa aya tukufu na bora, lakini ndiyo haya ambayo yenye nuru katika masuala mbalimbali ya kidua, ya kitiba na masuala mengine ambayo wewe ukitaka kuyatumia. Kwa hiyo mimi naomba niwazungumzishe ama nikufundisheni yale ambayo yanapatikana katika Ayati Kursiyu. Leo tutakwenda kubezi sana kwa wale ambao wenye kuhitaji kufungukiwa katika mambo yao mengi mengi. Ziko khawasi nyingi sana zinazungumzwa, idadi ya mitume, idadi ya marasuli iko 313, lakini hata vita vya Ahl Badri masahaba walipigana katika Ahl Badri wako 313. Vile vile watu wanachuoni wakasema mwenye kuisoma hii Ayati Kursiyu mara 313, lakini usisome siku moja. Watu wengi tunakuwa wavivu. Mtu anasoma siku moja tu, sijapata majibu. Hapana, isome 313 walau mara tatu walau mara saba ndo mzuri zaidi. Lakini ukiweza, kama unaweza, basi walau kila juma moja usome mara moja. Basi ikishindikana walau siku kwa mwezi mara moja, utaona faida ya khuradi ambayo faida ya dua. Sawa sawa, umefungika, una mitihani, una maradhi, una dhiki, una mashida mbalimbali, una mitihani yako kwenye migodi yako, una mambo hayaendi, basi ipige 313 Ayati Kursiyu ukiwa na ubani kulingana na shida yako, unatumia muda kulingana na shida yako. Ubani maka, ubani zukura, ubani mweupe au ubani mwingine ambao unajua wewe mzuri, basi utumie katika masuala ya kuomba kheri, mvuto, kupendwa, kusikilizwa na mambo mengine. Unahitaji hiki na kile, shida unazo wewe, basi hiyo haja uliyokuwa nayo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakukidhia. Lakini kuna watu ambao wanaisoma mara 50. Sawa sawa, ukisoma Ayati Kursiyu mara 50 hiyo unaijua, basi mambo mengi sana Allah kwanza hata kuhifadhi na mitihani ya maadui wa kijini na kishetani. Lakini vile vile ukisoma kwenye maji, Allah atakujalia hifadhi katika masomo unayosoma. Watoto wako unaona masomo ya shuleni hayaendi vizuri, hawaelewi, basi soma hiyo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona ajabu. Kwa hiyo Ayati Kursi unapozungumzia, unazungumzia aya moja kubwa sana sana. Kwa hiyo mambo ya swala nimezungumza hafidhi mara 50, kunusurika na maadui ya kijini na kishetani, lakini vile vile hata kufungukiwa kwa mambo yako. Isome tu Ayati Kursi mara 50, oga. Soma Ayati Kursi mara 50, oga. Soma mara Kursi 50, oga. Ukisoma leo mara 50, oga. Wala hata siku 7 mfululizo, hata kama unahitaji hicho shida uliyokuwa nayo ya kufungika, sijui kizazi, sijui ndoa, sijui masuala mengine, wewe bi mambo ukienda yanavurugika, Allah mwenyewe utaona miujiza anakuja kukupa. Lakini kuna watu ambao wanasoma mara 170. So sawa, ukiwa unataka kusoma Ayati Kursi kwa kukidhiwa haja yako yote mara 170, ni kushauri fanya usiku. Kama mambo yako unaidiana na watu hayatimii vizuri, masuala mengine ukifanya hivi anakaa hivi, ukianzisha mahusiano tu kesho na kesho kutwa mara migogoro, mara umeota ndoto za maajabu ajabu, isome mara usiku watoto wamelala. 170 inafanya jambo lolote katika huo ulimwengu. Sawa sawa, inafanya jambo lolote, hata kama wewe unaomba upate riziki, pesa, sijui unaomba sijui pesa, mambo masuala yako ya migodi, unaenda kuchimba, ufanye hivi, ipige usiku mara 170, mtawakalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapendwa, utasikilizwa. Kiasi cha nia unapozungumza, basi utakidhiwa haja yako. Nikusihi usubscribe na Nadua TV, lakini ushare pamoja na kucomment, lakini usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Mengi sana utakwenda kuyaona, mengi sana utakwenda kujifunza. 150,000 unapata vitabu 8. Ofa hiyo ambayo huwezi kuona. Sawa sawa, mtu anakuambia bwana, mbona vitabu vyake anauza kwa bei? Mwingine anakuambia vitabu vyenyewe hivyo, kitabu mimi nanunua kitabu 30 napata nini? Ha? Yaani ndani ya elimu unauliza unapata nini? Vitabu vipo vinauzwa hadi 500 kweli. Je, yale mambo anayozungumza mwalimu wewe kuyaona huko? Au ndio mtu anakuambia mlonge tiba, mlonge dawa. Haukatazwi mlonge tiba, mlonge dawa, lakini kinachofundishwa huku sio na kile.
Mtu aweze kukufungulia we mambo eti unapohitaji jambo lako kadha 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 hivi, atakuelekeza tu, mwana mwenye nuksi, mwenye mikosi, kuingia ile ndani kabisa haingii. Kwa hiyo ni wasihi kwa wale ambao bado hajapata vitabu duniani kokote, unaweza ukapata kwa njia PDF, lakini hard copy au kitabu kamili basi mpaka ufike mpaka Darasa KM. Kwa wale mliokuwa Mombasa Jomvu, inshallah taala wasiliana mimi kwa shida, matatizo, unataka ushauri, una maoni, lakini tujitahidi sana. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV, lakini ana mitandao mbalimbali, unaweza ukanitafutia hivyo Mwalimu Libuka, utaweza kunipata. Asalamu alaykum warahmatullahi.